Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Wadau, mko vipi? I hope mko salama na mimi pia niko salama. Mimi nikiona senior mambo naona iko fiti. Nikiona ofisa Chaja, ofisa Frederick mambo iko fiti. Mimi nimeshangaa. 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 Sasa kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Nataka mniambie kwani kunaendanga aje? Huyu baba wa Peter Salasia. Nataka unisikize kwa makini. Unajua sio kupenda kwako mama yako aende na wewe ukiwa 3 months. Unajua wanaume wengine wanadhani ati akipea msichana mtu mimba alafu akuja awachana madam huyo mwanamke, anadhani sasa yule mtoto bado ni wake. Sio wako. Before niendelee, I want to tell you that nataka nikwambie, nataka nikuelezee the type of a woman to marry or the type of a man to marry you. The type of a woman to marry and the type of a man to marry you. First of all, mwanaume, make sure umeoa single mother. That's number one first priority. Because hao wanaume wanapeanga watu wasichana watu mimba alafu wanawacha, wanatuona kama matako yao. Wanatuona kama matako yao. Alafu baadaye ukuje ukile mtoto akikuwa rais, sasa unakuja kumtafuta. Umesomeza mtoto, ulifukuzwa na mtoto. Wengine wanasemanga, oh, sio kila mwanaume anafukuza, kuna kufukuza bibi yake, maybe bibi alikuwa na kichwa ngumu. Mwanamke gani anaweza toka na watoto watatu ama wanne kwa mwanaume wake bila wewe kukuwa na matatizo? Mwanaume kama amekupenda kweli, hawezi kubali utoke na mbegu yake, damu yake, watoto wawili, watatu, wanne, unatoka na mwanaume wako atakuangalia hivi. Huyu mwanaume ashindwe, ni huyu mwanaume hakuwa anakutaka, na huyu mwanaume majukumu imemshinda. Uwezi pia mwanamke wa mtu majukumu ambayo umejua wewe uwezi. Sasa wakati unamwacha, kuna mtu uliweka huko nje akuja ng'ang'ana na yeye. Ndio mimi nakwambia, ukipata mwanamke kama huyo ame struggle hadi akafundisha watoto wake wote wakamaliza shule hadi form 4. Wewe kijana umefundishwa, wewe msichana umefundishwa. Don't ask your mom where is your dad. Mwenye ameenda kwake, huyu ndio baba yako. Huyu ndio baba yako. Alafu wewe mwanamke, ukipata mwanaume ambaye anaweza kuchukua hao watoto, watoto ni gift from God. Ukipata mwenye anaweza kaa na hao watoto, wana treat kama wale kwanza, kubaliane hapa na yeye vizuri. Mwanamke wewe kubaliana na wewe mwanaume wako. Mwanaume wewe kubaliana na wewe mwanamke. Manake umempata, umemwona, umempenda, amekuelezea. Alafu let me tell you something. Ninyi wanawake, kama unapata mwanamke, mwanaume, hakikisha umemwelezea kila kitu.
Kama una mtoto totally mwambie. Kama uko na mtoto mmoja mwambie. Kama uko na mbili mwambie. Kama uko na tatu mwambie. Kama uko na sita mwambie. Kama uko na 10 mwambie. Usimdanganye. Si amekupenda? You know wanaume ni washenzi sana. Maybe anaweza kupenda kumbe amependa tu matako yako. Amependa venye matako yako inaenda hivi. Kilifi, Malindi, Warabu. Kilifi, Malindi, Warabu, Italia. Hivi Saudi Arabia, UK, Hong Kong. Matako yako inaenda hivi. Sasa baby amependa hiyo matako. Kama unataka kujua mwanaume ambaye ako serious na wewe, mwambie. Unajua, mimi I'm just trying, but I know I'm saying what I know. Mwambie vizuri. Ukiona anaenda hivi, careful, be careful, anataka kukula na kuacha. Na kaa ngumu, usimwonyeshe sio lako. Kaa ngumu. Fast sana amekupenda sasa, si ndio? Amekupenda na wale watoto wako wote, si ndio? Mwambie kwanza aenda kwetu. Kanyaga ngumu, usikuwe desperate. Hata wewe umepata mtu ambaye anaweza pea mtoto wako, watoto wako chakula. Je, anaweza kulipia watoto school fee? Atalipa mwezi moja, ya pili anaanza kugombanisha. Sasa kama unataka kujua huyu mwanaume ambaye ako ready kukuoa na watoto wako ako serious, kwanza mwambie aende kwenu. Aende aone wazazi wako. Na ujue wao wazazi wake. Wazazi wake. Na yeye mwenyewe amekupenda ama amekupenda na wale watoto wote. Ukipata mwanaume kama huyu anaweza enda kwenu na umeeleza uko na watoto this, this and this na amekubali kuenda, shika huyu mwanaume. Nao hapo naweza kuruhusu mpe kila kitu nataka. Na usidhubutu kumwambia huyu mwanaume ati usipige hao watoto wangu. Hiyo unaleta kitu inaitwa tribalism ama upendeleo. Kaeni muelewane. Mtoto hata ukikuja na mtoto ambao ako na 42 years old amekuchukua nayo, mwambie I'll treat them equally. I'm gonna treat them equally. Venye nitakuwa na treat huyu vile vile nitakuwa na treat huyu mwingine. Nikipiga huyu ngoto kisawasawa na wapiga ngoto pia huyu kisawasawa. Hakuna kupiga huyu ngoto na nguvu na huyu anapiga ngoto pole pole. Hiyo hakuna upendeleo hapo. You must treat them equal. Yes, unanisikiza kwa makini. Last but not least, nimeona Peter Salasia amesema yeye ajui huyo si baba yake. Hatu watu wanasema huyo anaona baba yake anafanana na mtoto yake, anafanana na Peter Salasia, anafanana na mtoto yake. I don't care about that. I don't care about that. Sijui mnafanana. I don't care about that. Hata wa China wanafanana. So it doesn't mean nikifanana na wewe sasa wewe ni mtoto yangu. So, unanisikiza? So you are dumping your child plus the mother. Anaenda. Alafu yule mtoto anakuja anakuwa anabarikiwa. Alafu baadaye unakuja anasema, oh, huyo alikuwa mtoto yangu. Oh, mtoto yako. Peter Salasia, huyo sio baba yako. Yule alikukaribisha wewe na mama yako wakati ulikuwa na 3, sijui 3 months. Huyo ndio baba yako. Huyo mwingine akule ujeuri yake. Yes. Pumbavu. Peter Salasia, you are correct. Huyo sio baba yako. Baba yako ni yule alikaa na wewe.
Alikulea hadi akakusomesha kumaliza shule. Huyu ndio baba yako. Akipenda aende. Wale wanasema sijui Peter Salasia atapata, sijui atalaniwa. Atalaniwa na nyanya yako. Analaniwa nini? Analaniwa aje? Sasa huyu mzee anakuja kwa media anasema, wewe na huyu natafuta nasikianga yeye ni MP huko Mumias East. Anasikianga yeye ni MP. Wewe kule jauri yako. Kama ulifukuza bibi kwa sababu wewe ulikuwa unakunywa pombe mingi, unasema bibi yako alikuwa na kichwa ngumu. Wewe hauna nyota. Weka. Ungekuwa umependa huyu mwanamke, aungekubali atoke. Nasikiza kwa makini. Yes. So wewe tulia kwa street. Najua wakati ulifukuza huyo mama Salasia, Peter Salasia, na yeye wewe najua ulipata mwanamke mwingine. Kanyaga na kana, endelea na huyo. Endelea na huyo. Last but not least, number 2, number 3. Ai, nataka usikie kwa makini, lakini hii nataka kusema hapa, nitasema kwa episode ya episode nyingine. Hiyo sitasema hapa. Msikia? Usiniangalie.